Yes bana, mambo vipi? Ni Heavyweight Dula mnyama hapa. Kama kawaida, Simba Sports Club imefanikiwa kuondoka na sare katika kule nchini Angola katika dimba la Novemba 11. Sare hii maanake ni kwamba Simba Sports Club inafanikiwa kufuzu kwenda katika hatua ya robo fainali kwa mara ya sita katika misimu saba ambayo Simba Sports Club imeshiriki. Pembeni yangu kuna mashabiki mbalimbali wa mnyama Simba, watakuwa wakionyesha hapa vibe lao jinsi gani ambavyo wamefurahishwa na matokeo haya, au sio? Kama unavyoweza kuwaona mashabiki wa Simba wamefurahi, wanaonekana kuvutiwa sana na ushindi huu. Tutapata kupiga nao story hapa na kutuambia wao kama wao wanaonaje matokeo haya, wanajisikiaje kuona Simba Sports Club imefanikiwa kusonga katika hatua ya robo fainali. Yes bana, tupo na mashabiki wa Simba. Mambo vipi ndugu yangu?
Poa poa, inakuwaje?
Kwema?
Kama kawaida kia.
Unajisikiaje kufuzu robo fainali ya sita katika michuano ya CAF?
Bwana, kwa mara ya kwanza au kwa mara zote ninazosema kwamba Simba inapoingia hatua ile pale inakuwa ni Simba tofauti. Nawaambiaga kila siku kila siku kwamba Simba anapoingia eneo lile anakuwa tofauti, ni mnyama. Kwa sababu hesabu alizo wanapiga hesabu za vidole kwamba Simba akifika pale aende akafungwe anaondoka na pointi 12. Baba
Yamebaki masaa kama mawili hivi kabla ya watani kushuka dimbani. Unaona kama kuna kichapo hivi kinakuja?
nisikilize nikuulize vizuri, sawa? Nikujibu vizuri. Hapa ni kichapo cha kushenyetwa kwa sababu Al Hilal ana masiala.
Wana calculator.
Kwa sababu nisikilize nikupigie hesabu nzuri za Al Hilal.
Wanasema na calculator.
Al Hilal anaitaka mechi ili atimize pointi ngapi?
13.
13. Anapofika pointi 13 kwenye mashindano haya hatua ya kwenda robo finali una advantage, sawa? Advantage ya kwanza unaanzia ugenini unamaliza mechi nyumbani. Umenielewa? Kwa hiyo Al Hilal mechi hii Ibenge anataka kuimaliza mapema. Eh bwana, chuma tatu.
Kwa hiyo hamna mbeleko leo.
Hamna mbeleko. Chuma tatu.
Wanakufa chuma?
Chuma tatu.
Dai bana.
Kuna mtoto mmoja alimchukua Baka pembeni kule akaenda naye kuanguka anguka naye. Umenielewa? Yule mtoto ana chuma hiyo ya kwake mguuni.
Moja.
Alafu nawaambia kitu chengine, wanapojifananisha na Simba waweke mbali kabisa. Simba chama chengine. Umenielewa? Hebu apige hesabu sawa. Angalia wewe mwalimu Pablo mwalimu anapofanya hesabu zake sawa. Anaona mechi Che Malone kidogo anafanya makosa. Je, afanyaje? Anatia fullback ya mpira Kalabwa. Si unanielewa? Anaenda kumaliza Kalabwa. Si unanielewa vizuri? Anamaliza Kalabwa, anamtia na Okejepha. Eh bwana, Simba wale pale wanaenda robo finali. Sasa nakuahidi mechi ya mwisho tunaenda kumshenyeta chuma mbili yule Mwarabu. Alafu tunakaa juu kwa pointi 10 na ngapi? 13.
Kama Ibenge.
Tunapata advantage ya kuanzia ugenini tunamaliza nyumbani. Bwana Kamkapa atoki, ndio slogani.
Simba unaiona wapi michuano hii? Unaiona fainali, unaona ikiishia robo au unaona ikiishia wapi kwenye michuano hii ya shirikisho?
Kwanza walishatuita sana jina la Mwakalobo. Wametuita sana jina la Mwakalobo. Na wao wenyewe wanaidhirisha kwamba Simba lazima afike robo finali. Yaani wanalijua. Yaani Simba lazima afike robo finali. Simba anafika nusu finali na anavuka na anaenda finali.
Na anachukua kabisa.
Na anaenda finali.
Anafika?
Na usipoangalia wao walifika finali na wakaondoka. Sasa hii tunafika finali tunawaletea.
Bana Mwigi, oya vipi, karibu kwa sogeaje kwa ushindi kwa sare ya leo. Mnyama anasonga tu na
Mimi kama mimi najisikia furaha sana kwa sababu si kama sisi hatuna mwendelezo wa kutembea na calculator. Kwanza tuanze kupiga 1 jumlisha 2 tutakuwa na 4 toa 7 hakuna. Kuna watu wamecheza mechi 4 wana point 4. Miguu ya stuli brother, ile stuli ile.
Tuli.
Stuli mechi na point 4. Miguu ya stuli ile. Na pona pona yao wamshukuru Mkongomani Mazembe wangetoka kapa na mwaka huu pale pale hawavuki hadi popote pale.
Bwana hao ni mashabiki wa mnyama Simba walikuwa wakitoa maoni yao kuhusiana na furaha yao ya kuweza.